Habari ya bidii yangu, si habari ya mume au mke, si habari ya wazazi, bali ni mkono wako ndio unaoniinua. Si habari yanayemjua kule wizarani, bali ni mkono wako ndio unaoniinua. Leo mara nyingine tena ninakiri mbele zako, bila neema yako sitaweza, bila uwezesho wako sitaweza. Nibebe e Bwana, macho yangu yapo kwako, wewe mwenye uweza wote, wewe uwawezeshaye wote, katika jina la Yesu. Ulinileta Dodoma kwa kusudi, ninajua ni kwa kusudi, katika jina la Yesu. Basi natamka Dodoma ifunguke kwa ajili yangu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, nipe nafasi ndani ya Dodoma kwa ajili ya yale uliyotaka nifanye. Kama wewe ni mfanyabiashara, sema nipe nafasi ya biashara. Kama wewe ni mtu wa ajira, mwambie nipe nafasi ya taaluma yangu. Kwa jina la Yesu, nipe nafasi ya masomo, sema, ya ndoa, sema, nipe nafasi e Bwana ndani ya jiji la Dodoma. Nipe nafasi ya huduma, nipe nafasi ya biashara, nipe nafasi ya masomo, nipe nafasi ya taaluma, nipe nafasi ya kuendesha familia vizuri, nipe nafasi ya kuongoza, nipe nafasi ya kuwa mwanasiasa, nipe nafasi ya huduma, nipe nafasi. Mungu kalipe na kanisa hili nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Katika jina la Yesu tunapokea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kuinama uiname. Kama utapiga magoti upige magoti. Nachotaka ushike ardhi. Ushike ardhi hiyo, hizo tiles, lakini wewe weka macho yako kwa imani kwamba umeshika kwenye shamba lako, umeshika kwenye kiwanja cha nyumba yako. We mama utaumia, usifanye hivyo, utaumia. Fanya wanavyofanya wenzako. Shika ardhi, halafu sema maneno haya: e nchi ya Dodoma na nyingine yoyote ambayo ni ipo kwa jina langu, katika jina la Yesu. Mwanzo ulifungua kinywa ukanywa damu ya Habili, ukanywa damu ya wanadamu wengine, ukanywa damu ya matambiko, ambao vyote hivyo vilikuwa kinyume cha maisha yangu. Umekunywa damu za watu walioonewa. Mungu Baba amenisamehe kwa hayo yote katika jina la Yesu. Sikia e ardhi, sikia e nchi, ninakukumbusha ulifungua kinywa tena ukanywa damu ya Yesu, ukanywa damu ya Yesu inenayo mema kwa ajili yangu. Kwa hiyo kumbuka, umebarikiwa katika jina la Yesu. Ewe ardhi, wewe umebarikiwa na mimi nimebarikiwa juu yako katika jina la Yesu. Funguka ndani mwako iandikwe, mimi ni wa kufanikiwa, mimi ni wa kuishi maisha ya afya, mimi ni wa kuishi maisha marefu, mimi nina kibali na upendeleo.
Ardhi ya ofisini kwangu, ninang'oa chochote kibaya kilichopandwa kwenye ardhi hiyo. Ardhi ya shamba langu, ninang'oa chochote kibaya kilichopandwa kinyume changu. Ardhi ya nyumba yangu, ninang'oa chochote kibaya kilichopandwa kinyume changu. Ardhi yoyote ile, hata mahali nilipopanga, ninang'oa chochote, ninafuta chochote kilicho kinyume cha maisha yangu, kilicho kinyume cha uchumi wangu, kilicho kinyume cha ndoa yangu. E nchi, kumbuka na uandike kwamba mimi ni mbarikiwa ninayetembea juu yako, ninayefanya kazi juu yako, ninayejenga juu yako. Mimi ni mbarikiwa. Funguka katika jina la Yesu. Ninapohitaji mazao uyaachilie. Ninapohitaji madini uyaachilie. Na kule yaliko ninayaita yaje kwenye eneo ambalo ni langu katika jina la Yesu. Ninapohitaji maji yaje huko yaliko nayaita yaje. Ninapohitaji mifugo ifumuke, kwa maana wewe ardhi umebarikiwa. Hautazaa michongoma, hautazaa mibigiri, bali utazaa matunda, utazaa wanyama, utazaa mema, utazaa madini ya metali na ya vito katika jina la Yesu. Juu yako sitakaa uchi, juu yako sitakaa bila chakula, juu yako sitakaa bila fedha. Nimebarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu omba sasa, omba, omba, omba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba. Una migodi, omba. Una shamba, omba. Una kiwanja, omba. Una nyumba, omba. Vibariki kwa jina la Yesu, vibariki kwa jina la Yesu. Na chochote kinachopandwa kisichokuwa cha kimungu king'olewe kwa damu na kwa jina la Yesu. Rikatari arababosa, rekotari arabakosinda, remenderebe kama ilabo, rikatari arababosa, reketerebe kosanda, rakandana ramainda, remendori arabakosinda. Maana takusudia jambo nalo litakuwa. Natamka ikawe katika maisha ya mtu huyu, akapate madini anayoyatamani, akapate mahindi anayoyatamani, akapate nguruwe anaowataka, akapate kuku anaowahitaji, akapate ng'ombe anaowahitaji, akapate maziwa anayoyahitaji. Maana wewe Mungu ulitoa dhahabu, ulitoa mimea, ulitoa wanyama kutoka kwenye ardhi, na ardhi yetu imebarikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakatari arababo, rikatari arabakosinda, rekotari arababo. Nyumba yako na ibarikiwe, shamba lako na ibarikiwe, miradi yako na ibarikiwe katika jina la Yesu. Kiwanda chako na kibarikiwe, kiwanda chako na kibarikiwe, kampuni yako na ibarikiwe, duka lako na ibarikiwe katika jina la Yesu. Shamba lako la samaki libarikiwe, bwawa lako la samaki libarikiwe katika jina la Yesu. Shamba lako la miti libarikiwe katika jina la Yesu. Shamba lako la mifugo libarikiwe katika jina la Yesu. Nyumba yako na ibarikiwe Nyumba yako unayokaa ibarikiwe, nyumba uliopangisha na ibarikiwe katika jina la Yesu. Rikataria rababosa rakataria rabakosinda rekotaria rababo horiamakoshanda remenderebeka maikantonaramakosinda rekotaria rababo rebabausika rikataria rabakosinda rekondanoramainda anderebegojaga rigabagozinde rigadaria rababo ramagozinda. Ukiwa unaendelea kuibariki ardhi yako, unataka kujenga, tamka nyumba, sema nyumba ya vyumba vingapi? Tamka katika jina la Yesu. Unataka kiwanda, tamka, iambie ardhi ichomoze, ichomoze nyumba, ichomoze kiwanda. Tamka juu yake, tamka juu yake katika jina la Yesu. Rikataria rababo anderebekamailabo rikataria rabakosinda rikataria rababo. Unataka biashara ya magari, yatamke, yatamke, ardhi itaachia, maana ardhi yaweza kukusaidia, ardhi yaweza kukusaidia inapoagizwa, inapotamkiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bariki biashara yako ya mgahawa, bariki duka lako, wateja watakuja, wanavutwa na ardhi yako, wanavutwa na moyo wako kwa ardhi iliyobarikiwa katika jina la Yesu.